La pili, Shekhe, ni kuhusiana pia na zakatul fitri. Kama tulivyosoma katika darasa zako ambazo umetufundisha, Allah kuhifadhini, ni kwamba zakatul fitri kuna baadhi ya wanaochuoni wamesema au wamejuzisha kwamba inafaa kutoa hata mwanzo wa Ramadhani kama Imam Shafi na imamu wengine, lakini pia tunaangalia kwamba Mtume sala sallam ilikuwa ni mwishoni kabla ya siku mbili au siku moja ya mwezi kuandama wa Eid al-Fitr ndio itakiwa itolewe. Sasa hawa ambao wamesema inafaa kutoa hata mwanzo wametegemea dalili gani na mashiko yao ni mashiko gani?
Alhamdulillah. Sheikh Awad, awalan zakat alfitri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa asubuhi ya Idi, siku ya Idi huyu huyu baada ya salat alfajr, kabla Mtume alikuwa hajasali salat al-Eid alikuwa anatoa. Kwa hii sunna Mtume alikuwa anatoa siku ya Idi baada ya kusali alfajr na kabla hajasali sala ya Idi. Ama sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum, kama Ibn Umar anasema katika Bukhari, walikuwa wanatoa zakat alfitri kabla ya Eid siku mbili au tatu. Sasa vitendo wa sahaba wanatoa kabla siku ya Eid siku mbili tatu, lakini Mtume alikuwa anatoa siku ya Eid yenyewe asubuhi kabla ya kusali sala ya Eid. Sasa Imam Shafi rahmatullah alayhi yeye anaona huwezi kutoa zakat alfitri, unaweza kutoa zakat alfitri baada ya mwezi kuandama. Pale mwezi shandama unaweza kutoa. Na Abu Hanifa anaona hata kabla ya Ramadhani, Shaabani unaweza kutoa zakat alfitri. Na Malik anaona 15 shafika Ramadhani, 16 unaweza kutoa. Ahmad bin Hanbal anaona unaweza kutoa kabla ya Eid siku mbili. Sasa wewe muulize ushahidi wa Sheikh wetu au Imam Malik na Shafi na Abu Hanifa. Ushahidi wao Sheikh Awad iko qaida inasema katika usulia fiqhia, kitu kama ina sharti mbili, ina sharti, ina sababu au sharti, kama sharti yake na sababu yake imepatikana wakati itakuwa wajib, sio muhimu toa ile uelewe. Zakat alfitri unatoa na Ramadhani, ina connection Ramadhani, sio hivyo?
Ndio.
Sasa sharti yake kwanza nini?
Ramadhani.
Sababu ni Ramadhani, sio hivi? Madama sababu ni Ramadhani, hapa sababu ya sharti zakat alfitri imeshathibitika. Bado nukta ya pili ambayo wakati itakuwa wajib, wakati zakat alfitri itakuwa wajib ni siku ya usiku wa Idi baada ya mwezi kuandama, hapo zakat alfitri naanza wajib. Na kama mtoto au mtu kafariki kabla ya mwezi kuandama, zakat alfitri kwake bado. Na wakati wujub, wakati zakat alfitri itakuwa wajib ni
Mwezi umeonekana
mwezi muonekana usiku wa Idi hii kabla ya saa Eid, hapo itakuwa wajibu wake maanza.
swala ya Eid.
Sasa Ramadhani ni sababu ya sharti ya zakat alfitri, lakini wakati wujub, wakati ya kukuwa wajib ni
Zakatul kabla ya swala ya Eid mwezi ukionekana.
sasa. Imam Shafi anakuambia maadama sababu unayo, unaweza kutanguliza, usisubiri wakati wa wajibu. Natoa kaida hii na mafano yake. Na Abu Hanifa anasema hata kabla ya Ramadhani wanakuambia, hata kwa Shaabani anakuambia kama mtu ana mazao, Sheikh Awad ana mazao na anategemea mazao yake mwisho Ramadhani hakuna mazao, itakuja mvua taharibu, lakini si hivi Shaabani anayo mazao. Sasa huyu maadamu anayo kiasi ya kulipa kutanguliza, hamna shida kwa huyu mtu dharura, sio kila mtu. Mfano mimi nimeuliza watu mwaka juzi, nafikiri kama sijakosea, kutoka Somalia, wanasema wao ni watu wanachunga ngamia na hawana nyumba ya kuhudumu, nyumba yao ni take away, yani kufunga ile hema tu, wanafuata mvua. Inawezekana wanasema mwezi 6, mwezi 7, 8 wako porini kule, hawamuoni kijiji wala mji wala watu, wanaishi kule na pori na ngamia na kina simba kule kama Masai. Sasa mtu anasema mimi mwezi Ramadhani baada ya mwezi 2 au mwezi 1, na mimi kuja hapa kijiji nimechukua betri ya tochi Sukari, majani ya chai, mambo ya ku Panadol ya kutumia muda hiyo, wanajua wao wamechukua kwa kijiji au mji mmoja, wananunua mapema na wanajua ni harudi tena hapa na ataenda mbali sana. Sasa mtu anauliza wakati zakatul fitri itakuwa wajibu, wao hatumii kwanza chakula, chakula yao ni maziwa ya ngamia na nyama ya ngamia, na maziwa ya ngamia huwezi kwamba mtu zakatul fitri na utamba nani jirani yako hapo, na yeye anaye maziwa na yeye ngamia. Memba fatwa hii ya Abu Hanifa anambia nyinyi, wakati unakuja kijijini unanunua vitu, nunua ile zakatul fitri yako, mchele nini, mahindi, nunua, muda maskini toa kabisa, tanguliza. Unaona dini yetu shawa ni dini ya yani iko wazi, yani dini nyepesi. Sasa ulama fuqaha sasa hao kwa vijana wengine, unaona shekhi mwingine, imamu mwingine kubwa katoa fatwa ambayo mwenyewe akili yako haingii, usimtuhumu huyu mjinga, hajui, hana mashiko. Ulama kina Abu Hanifa, Shafi ni ulama wa maimamu, kila wanasema kitu hata kama ushahidi hawajataja, lazima wanayo mashiko, wanayo istinbat kuliko mimi, kuliko wewe. Sasa usituhumu watu na wewe ilmu yako iko ndogo sana. Sasa mimi nimetumia fatwa ya Abu Hanifa kwa hawa watu, kweli umekuja kijiji, wamehesabu watu ngapi, kilo 2.5, kilo 3 kasoro, wameme maskini wa kijiji na wameondoka. Ramadhani kule imeingia, imeisha zakatul fitri yao na washamaliza, maana uwezo wanayo.
Washamaliza.
Naam.
Jazakumullahu khair.